Mbele ni kwamba mlinzi wa katibu wa vijana Fikirini Jacobs alihusishwa jana jioni na tukio la mauaji ya kijana mmoja katika eneo la Kariokor jijini Nairobi. Marehemu Cecil Ouma mwenye umri wa miaka 28 alikuwa miongoni mwa vijana waliokuwa wakihudhuria kongamano lililoongozwa na katibu huyo. Walioshuhudia wanasema Ouma alipigwa risasi muda mfupi baada ya mkutano huo katika kile kinachoaminika kuwa mzozo uliozuka kuhusu mgao wa fedha uliotolewa na katibu huyo. Familia ya marehemu inadai kuwa mwana wao aliuawa kwa makusudi bila sababu yoyote, huku upande wa katibu mkuu Fikirini ukidai kuwa tukio hilo halina ufyatuaji wa risasi. Tukio hilo la ufyatuaji wa risasi lilikuwa na kitendo cha kujilinda.
Vijana walikuwa kama 60. Mheshimiwa akatuambia tutoe kiongozi wetu, tukampa ses. So akapanda gari na ses kufika Kariokor stage, akapea ses pesa ambapo ilikuwa ni 10,000. 10,000 ukipiga na watu 60 ni kama 160, of which hawezi pea mtu 160 from morning mpaka jioni alafu mpe 160. Tuliambia huyo mwenzetu, rudishia mheshimiwa hiyo pesa yake akae nayo. So ile kumrudishia, conflict ikaanza kwa gari. So conflict kuanza, wanapiga huyu jamaa ndani ya gari na sisi tunasikia kioo ile pu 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 pu.
Mimi nataka kuleta hiyo kwa disciplinary committee na tuchukue action. And I want him to resign honorably. Na ule ofisa bunduki yake mwanzo iangaliwe, kwa nini amechukua sheria mkononi? Hata polisi jameni, polisi, you are there to protect life and security. Una protect life na unaweka mtu kwa gari kisha muna ati hii ni protection na mnamuua.
As a family, we want justice to be served. There's no way you'll call people to a function, then shoot them.
Tukielekea kule